Nalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako Nguvu Constable Kenya TV. Make sure una subscribe, una share ndio wa kwanza kupata the next episode. Na msichana kwa jina Nash Baby ambaye ametamba sana kwa mtandao wa TikTok na kule kwa Telegram, ambaye video yake ilipatikana kule kwa Telegram akijiweka miswaki na pegs kwa sehemu zake za siri ama sehemu nyeti. Imesemekana chanzo kikubwa imekuwa ni mamake, ambapo mamake ndo amesababisha mpaka mtoto huyo akawa anajiuza. Hizi hapa video kwa hisani, ambapo msichana huyo pia alikuwa analia na akisema pia anatamani kujinyonga. Hizi hapa video nimekuwekea hapo, akiwemo mwana TikToker Amal Sonko akiongelea kuhusu swala hilo, ambapo walipatanishwa kisha baadaye pia wakaja akakosana tena. Tizama hizi video kwa hisani, alafu tafadhali make sure una subscribe, una share ndio wa kwanza kupata the next episode, alafu tuweze kusonga mbele pamoja.
Unaona vile Mungu fundi? Unaona vile Mungu amekudhalilisha mwanamke wewe. Ulikuja ukanitukana mimi kuwa chunari yanipapasa kinembe. Yule shangazi mjinga, shangazi mshenzi, yualala na yule msichana pale na wale watoto wadogo. Mwenye la muda ndio watu wake wa kunini kinembe kiko wapi? Mimi nilikuja nikanyamaza kimya, kumbe michezo yako mwanaharamu wewe. Saa hii una michirizi nakwambia kama mabati yale ya kitambo. Kiko wapi swaiba wewe? Yaani utakuja kusikia mtu akwambia usilipize kwa ubaya, usilipize si vizuri. Mimi hiyo time sikutoa hata tagation mpenzi. Mlinitagi mpaka mkafurahi, mkanitukana mpaka mizimu ya kwenu yakasimama. Nikajiambia nsawa, muosho uoshwa ni wakati wangu. Sasa nataka kukuuliza swali tu mpenzi, video tuziachie kwa kila mtu au watushauri nini? Ukiambiwa mwanamke mwenzako ukampata yuwatukana mwenzangu, funga mdomo, kuna kesho, mwaona ni utani. Kiko wapi sahi? Mikorogo sasa michirizi imekataa? Maana si kwa kudhalilika hivyo unataka jeusi ndugu yangu kama fanya kazi ya mijengo. Sasa tuachie hizo video na sisi. Ni swali mimi nakuuliza, mimi uliniosha wewe. Ukaniosha mpaka ukasemaga kwamba mimi ni shangazi, ni mwanamke mpumbavu. Nalala na watu wanawake wenzangu ndo wananisugua vinembe. Sikusema kitu. Na swali nataka kukuuliza. Na wewe sasa tukuanike video zako zenye zimetoka tuziweke wazi au ndo niweke nyuma mwisho ya video watu wapate kionjo? Ndo nisiblokiwe account. Maana nina moto na wewe mpenzi, natamani niziposti kila mahali. Naona nitazeka kwa historia yangu sasa. Uliniramba wewe, ajuae ni Mungu. Uliniramba mpenzi. Yaani ukiingia live watu wananiambia Tizi Sweet nenda live ya fulani uiangalie. Nikija unadherereka mwenyewe, ukiniona ndo wafurahi. Mpaka ilifikia wakati kwa naingia na account fake. Kiko wapi mpenzi? Tako limekazana kama kokoto. Na kwa kama vile scones. Mungu fundi wewe, kiko wapi? Utasikia adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake, video za mwanamke mwenzake sasa zimetoka, amefurahi mwenyewe. Adui ya mwanamke ni wewe mwenyewe, unaweza kumchamba mwanamke mwenzako. Mwenyewe uko hapo na mswaki wako. Kumbe unasali paka za miswaki. Mimi sijui hiyo, ndio naiona. Pumbavu wewe. Kiko wapi sasa? Tusiongee kumaliza, kuna kesho. Ukitaka kumnangananga mtu kuna kesho. Sasa tupatie go ahead mpenzi. Tuingie nazo live, tuziweke mwisho wa video au watakaje? Ni kuchagua ni.
Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Leo sijakuja sawa. Hii video imwendee Mama Nash straight forward. Mama, nilidhani wewe ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Juzi tulipokuja kwako uliturai, ukasema mtoto wako ataka kujiua, mtoto wako ana depression, tukae na yeye. Nikamwambia mtoto wako Amal atayamaliza. Mama, nimekaa mimi nimezungumza na Nash mpaka karidhika, mpaka tukaja kwenye social media, mpaka kaomba watu wa social media msamaha, akaomba mpaka Mwenyezi Mungu wake msamaha. Mama Digida akatuita kwake nyumbani, tukaenda, tutoka kwa Digida karibia saa 5 za usiku. Watoto wakasameana vizuri, wakapeana mikono. Jana mimi naja kwa njia na kupigia simu nakwambia, mama, vipi Nakshi, watoto hawajambo? Ukasema hawana neno. Ukaniuliza uko wapi wewe? Nikamwambia mimi nimetoka kwa Digida kununua madera, nimenunua madera kwa Digida. Huyo Digida mbona kamkomoa mwanangu? Mbona kamkomoa Nash? Kwa nini afanye video na hazi? Mdomo wako, kauli yako.
Mbona afanye video na Hazi? Kakwambia mama kuna makosa gani? Mbona namkomoa Nash? Kakwambia mama kuna makosa gani? Mimi sitaki. Ukafyoa ukanikujia juu mwanamke. Sikupenda. Kumbe umetoka kumtext Hazi, ukamtumia message Hazi. Wakati sisi tushayamaliza. Wewe mama watakia nini? Watakia nini hawa watoto? Mbona unawahangaisha? Tungelikuwa sisi wabaya, tungekuja kukushika juzi. Manake kama unasapoti mtoto wako kutoa ile video, basi wewe si mzazi mwema. Nash ameanza kurent ile nyumba kitambo sana, 2 bedroom. Nash anaishi kwa 2 bedroom, ana simu kubwa. Na isitoshe mwenye anatembea na yeye yuwafanya kwa serikali. Na jina ametuambia twamjua. Je, watakao mwenye kufanya kwa serikali jina lake liharibike ama kazi yake iharibike? Mbona wajipiga kifua na mapolisi? Mbona wasema Hazi lazima akanyage polisi? Mbona mkalia Hazi kwenye koo wakati watu wameyamaliza mama? Mbona mwaniaibisha mali? Leo mtoto wako apanda kwenye live ya Digida, labda azungumze kisawa, kihekma, aingia tukana watu wazima kwenye live ya Digida. Kwa nini mwanishusha mimi hadhi? Silali siku mbili mimi ya mali kwa ajili yenu. Mkinirahi nikisema watu wasitoe video, watu waache mambo ya Nash. Mambo yashakwisha. Nash mpaka amerudi kwenye mtandao, atoa video zake akicheka, kwa sababu nimesimama na yeye, nkamtoa haya ya macho, akarudi kwenye mtandao akaiwaimba video. Lakini mama hubebeki. Hubebeki. Mama Kenash umeharibu kabisa. Umetuaibisha sisi wakina mama. Ni kama wewe wataka tu kutia chumvi ufunguo hawa watoto wakosane. Mama Nash umetuaibisha. Na sasa basi, nafikiri wanijua na uliambia mtoto wako Amali ni nani. Sasa basi tutakusanya wamama wote katika hii jimbo la Mombasa, alafu tuseme hayo uliyoyafanya ni sawa, watoto wamepatana, mbona uje uwatenganishe? Sawa, wasiongeleshane, mbona uje utupe maneno machafu kwa Hazi? Mbona umtext wewe mama? Wewe ni mtu mzima, mbona utext watoto? Sasa nasema hivi, wale wa mama ambao huwa wanasupport watoto wao kwa upuuzi ama wanasupport watoto wao kwenda kujiuza, sasa one by one tutakuwa tuwashika wazazi. Wazazi wenye mko katika hii mitandao munisikie vizuri. Ikiwa wewe una tabia ya kuuza mtoto wako alafu unakula pesa, unahangaisha mtoto wako na yasoma, sheria itakufuata na hatuogopi. Na nishatoa hii video na sijali lolote. And I don't care. Sijui mnanielewa. I don't care. Sijui mnanielewa.
Fair. Yule Nash hawi dokta akatutibu, hawi lawyer akatutetea kesi. Yule Nash hawi an architect akatujengea ma malls tufanye biashara, akajenga barabara tupitishe magari. Yule Nash amekuja duniani kuongeza namba tu, ana faida gani? Make mama ashamharibu, mama hakumpa malezi. Nash kaja duniani kutuharibia. Mbona umewaweka kando, wajua hawana adabu? Mimi niko hapa nawaona, hawaona. Ona jamani, nunu. Ay, hawaona wako wapi? Kando gani? Kipi naongea wasikii? Hi Beta, happy Diwali.
Hi. Happy Diwali.
How are you?
Good.
Where did you go?
GI.
Huh?
GI.
Oh, how was it?
Good.
Ha ha ha, jamaa, unajielewe Ansira. Hello my darling, how are you? Sal Mubarak.
Nalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.